Lakini wapo wasomi wengine wanaoamini kuwa ufalme wa Misri ya kale ulijengwa na jamii za watu za Kiafrika zilizokuwa zikiishi eneo la Sahara kabla ya kubadilika kuwa jangwa. Wanaamini kuwa eneo la jangwa la Sahara kabla ya miaka 5000 mpaka 6000 iliyopita lilikuwa ni eneo tajiri lenye rutuba na lililosheheni maisha ya kutosha, likiwa na mito mikubwa, maziwa, wanyama na jamii nyingi za watu wakiishi hapo. Hivyo kuanza kukauka na kuwa jangwa kwa eneo hilo kulisababisha jamii nyingi kuhamia eneo la mto Nile ili kujinusuru na kuendelea na maisha. Sambamba na nadharia hiyo, wapo wanaopendekeza kuwa ufalme wa Misri haukuanzia Misri bali ulianzia ufalme wa Nubia, kwa maana ushahidi wa malikale unaonyesha kuwa ufalme wa Nubia uliibuka mapema zaidi eneo la bonde la mto Nile kuliko ule ufalme wa Misri ya kale. Tamaduni za kifarao kama uvaaji wa kofia ya ufalme, kushika msinga na kuabudu mungu jua aitwaye Horus zinaonekana kufanyika Nubia hata kabla Misri ya kale kuanza kuonekana kwenye ramani za bonde la mto Nile.